Bwana mtazamaji wa Bona TV, nimekutana na Issa Azam. Mzee bwana, hongera kwanza kwa mzee wa vyeo. Hongera kwa kupendeza.
One love, asante sana.
Nani kakuvalisha usiku wa leo?
JM Collection, watu ambao matajiri, waheshimiwa, wabunge, marais wanavaa pale. Bei zake zimenyooka, suti kali, kitambaa classic kabisa, huwezi kuvaa ovyo ovyo. Ni mmoja tu Tanzania, JM Collection. Balaa kabisa.
Kwa nini umeamua kujiita mzee wa vyeo?
Moto kutia mbali. Mzee wa vyeo kwa sababu nimevaa sana. Nimevaa sana, nimewavisha sana wasanii. Wasanii wengi sana kutoka chini huku. Wengi sana nimewavisha sana, nimekodisha sana nguo ofisini kwangu, Kariakoo. Kwa hiyo baada ya nishavaa sana, nishamechi sana. Sasa hivi sasa mzee wa vyeo. Yaani sina mpinzani.
Una mpinzani.
Sina mpinzani.
Bwana Issa, umeliona gari, watu wamenunua gari mjini bwana. Watu wameanza kumnunulia bebe gari.
No comment. Sasa hivi sasa hatuongelee mtu mwingine. Tuna show ya Mbosso tarehe 13 Mlimani. Tuna show Addis Ababa ya Mondi tarehe 6. Tunaongelea show, tunaongelea kazi, tufanye kazi. Ni sasa hivi tena hatumpi mtu kiki tena. Sisi tupo kazini, tunaongelea kazi na sisi kama Wasafi tuko busy na kazi. Hii ni Cheka Tu, show ambayo iko chini ya Wasafi. Kazi inaendelea, watu wako busy na kazi, tunaingiza hela. Hatumpi tena mtu kiki. Ya, ni hivyo ndugu yangu.
Kuna watu wanajiuliza Issa Azam kwa nini yeye alikuwa ni yeye ndo mtu alikuwa wa kwanza kuwa karibu sana na Chibu Dangote. Why hajapata shavu pale Wasafi labda kuwa mtangazaji ama kupata kazi yoyote?
Kila kazi ni international, na kila kazi ni kipaji ambacho Mungu amekupa. Sasa mimi sijapewa kipaji cha kuwa mtangazaji, ila nimepewa kipaji cha kuwa na wakera watu. Na kuwakera watu hutakiwi kuwa kwenye media, kuwa pembeni unawakera watu kidogo, afu kidogo watu kidogo unawapoza kidogo watu. Kwa hiyo sisi ndio mmoja wa watu ambao wenye mji wetu, na niwape pole sana waandishi wa habari ambao wamenihitaji wiki mbili hizi, ambao muda wote walipiga simu sasa uko wapi nini. Sijawakatalia bure kwa sababu tu busy na kazi, tunafanya kazi, tulikuwa tunaandaa show ya Cheka, tuko busy na sasa hivi tunaandaa show ya Mbosso tarehe 13 mwezi ujao, itakuwa ni hapa hapa na tutavaa, tutapendeza, shughuli ni yetu, mjini wetu. Tunashauri tu wewe kama ni msanii, fanya kazi. Fanya kazi kwa busy na kazi. Yeah.
Kuna watu wanasema Baba Levo ameweza kuchukua nafasi yako kwa hivi sasa.
Baba Levo kwanza ni mtu ambaye tumehaso wote kuanzia Kigoma hadi Mwanza. Kabla ya kuwa Baba Levo, yule anaitwa OBD. OBD ni mtu ambaye kwanza anachana sana. Before wakati wa kina Nature kuja Kigoma, yeye ndio alikuwa anawafunika. Anachana sana. Sasa Baba Levo ni msanii. Baba Levo ni comedy. Baba Levo anakera. Baba Levo akereki. Ana vitu vingi sana Baba Levo amenizidi. Kwa hiyo usinikompare na Baba Levo. Ndio maana namrespect sana na anajua sana kwa sababu unajua sisi bado mbaya hatuna. Ni sawa sawa tu leo eti ukae pembeni, hata kama mimi ni Azam na watu wa Yanga, eti mechi juzi ya Simba usiogelee. Ni roho mbaya hiyo. Ni mechi ambayo imetuvuruga. Simba mpira wao umemwaika mwingi. Zile bao zilikuwa ni bao 4. Waarabu waliwahi tu kuhonga hela kule kwa ule refa, sababu kawaida makundi yakipangwa wenzetu sababu ni Waarabu wana hela, wanampa mzigo refa. Kwa hiyo sasa sisi kama Watanzania Simba wametuheshimisha. Sasa hivi hashtag ya Wasafi tumewaheshimisha. Na juzi Simba sisi tumefurahi, wametuheshimisha, na Diamond akifurahi na mimi nafurahi. Kwa hiyo mpira ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo ambaye hatoiongelea mechi nzuri ya Simba basi jue ana roho mbaya. Sasa mimi kama nina roho nzuri, binadamu wa kawaida, yani Simba big up sana, tunafurahi sana walichokifanya. Mechi ya kitaifa ilikuwa ni mechi kubwa sana. Mimi nimeangalia nyumbani kwenye nchi 75, TV zangu zile za Lampard Electronic, nimeangalia clear kabisa game. Kweli kabisa watu wako vizuri, watu wako moto. Ule ndio mpira. Unawekeza, unapata ulichokiweka. Kama Wasafi tumewekeza.
Sasa hapo hapo Issa, wewe ni Issa Azam unajiita hivyo na unashabikia Azam FC, lakini Mondi yeye chama lake ni Simba Sports Club.
Ni
Nikaa najiuliza hii imekaaje? Kuna mapatano gani kati yenu nyinyi wawili?
ambayo naumia sana ni sehemu ambayo mimi kwa Azam afu bosi wangu yuko Simba. Hata game ya Simba na Azam huwa napata wakati mgumu sana. Kwa mabosi akifurahi na mimi nafurahi. Kwa hiyo sasa mimi ni Issa Azam na ni mtu ambaye na nguvu kubwa sana kwa mashabiki wa Tanzania. Kwanza ni shabiki msafi, shabiki mwenye mtaji, shabiki mwenye mji wake. Sasa ndugu yangu, nashangaa Afrika watu hawapendani, watu hawajui nini maana ya mpira. Mpira huu ni ushindani. Timu zikiwa nyingi ndio tunaenda mbali.
Leo hii kuna Namungo inafanya vizuri, Azam inafanya vizuri, Yanga inafanya vizuri, Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo mkisupport Yanga, support Yanga. Ukisupport Simba, support Simba. Ukisupport Azam, support Azam, Namungo support Namungo. Sasa naumia sana yule mtu akwambia, oh, huwezi kuwa Azam, huwezi kuwa Namungo. Hiyo ndio mbaya. Binadamu anaamua mwenyewe achague sehemu gani na aende wapi, amchague nani. Maisha yako hivyo.
Mwijaku ni mtu mwenzenu wa Kigoma, ametoka huko huko, na kuna kauli alisema kwamba Baba Levo anawadhalilisha watu wa Kigoma kwa kusema yeye kwamba anataka kumzalia Chibu Dangote. Una lipi la kumwambia?
Baba Levo kwanza hajaongea vibaya. Kaongea na mshangaa Zuchu yupo karibu na tajiri, alafu unashindwa kumzalia. Sawa? Anamshangaa kwa sababu yeye si mwanaume. Unajua ukishakuwa karibu na Diamond ni pati nyingine hiyo. Kwa sasa anamshangaa Zuchu yuko karibu na bosi. Kwa kwani usimzalie? Amekubrandi, umeenda, akupa miela. Kwa alikuwa anashangaa. Sasa unajua baadhi ya watu wenye roho mbaya wanapokea vitu vibaya. Mwingine anapokea vibaya, mwingine anaongea hivi, mwingine anaongea hivi, lakini Baba Levo mtu ambaye ana ukoo wake mkubwa, ana familia yake, ana mke wake, ana watoto, ni mtu ambaye ana akili sana. Ndio maana amekuja mjini hapa, ameshikilia mji. Watu wanaumia. Sisi ni roho mbaya tu. Na Baba Levo ni msanii ambaye ana pumzi. Wako wawili mapazani wa pumzi. Msanii wa kwanza Chidi Benz, wa pili Baba Levo. Wakichana hapa mama yake haitoki. Balaa, mimi sinajua, mimi si mwenga. Unajua hizi shughuli ukiwa mwenga unaona, na mimi nikiwa namwongelea msanii namjua typical. Anisumbui, najua. Kiundani. Nikwambia hatutoi kiki, hatutoi kiki. Tufanye kazi, tufanye kazi. Kila mtu afanye kazi zake. Tukutane benki.
Zile ni kiki zile.
Mambo ya kiki kiki sasa tutaki sasa hivi. Tutaki mambo ya kiki.
Wewe kama wewe umesema hapa sasa unamshangaa Zuchu alivyozungumza Baba Levo. Kwa nini Zuchu amzalii Simba? Wewe unaona ni sahihi Zuchu kumzalia Simba?
Zuchu si mwanamke. Zuchu ni mwanamke mzuri, mwanamke namba 1 Tanzania, mwanamke mwenye followers wa kutosha muda mfupi, mwanamke mwenye viewers za YouTube nyingi. Kwa hiyo ni moja ya ushauri tu wa Baba Levo.
Unamwambia nini Zuchu?
Zuchu ajiongeze. Ajiongeze.
Jiongeze.
Unaonaje ukiimba afu na boss ndo sitafurahi.
Nashukuru
Hata Waarabu wanaona wenyewe kwa wenyewe, mali siende mbali.
kwa muda. Bali sendo bali.
Sasa Zuchu akiona pale, mali endi mbali.
Acha. Wewe unamshauri bidada aongeze.
Ajiongeze.
Nashukuru kwa muda wako Issa.
One love bana, one love sana.
Bwana, nilikuwa na ISSA Azam, mtazamaji wa Bona TV. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kucomment, kushare na kulike pia. The MRC ilikuwa ni mwana Mswahili, Vida Mswazi, Vida Mswahili behind of the camera. Amesimama mwenyewe maestro.